Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.
Hey, watazamaji wa Bongo Noma. Leo ni siku nyingine tena, siku nzuri ambayo tunakutana kupiga stori mbili tatu. Na leo tupo na bidada ambaye ana stori nzuri, na stori ya leo ni nzuri sana sana sana. Na leo tutakwenda kujua mambo ambayo hatujui, wengi ambayo hamuyafahamu. E bana, dada mambo vipi?
Mambo poa kakaangu, sijui wewe.
Freshi. Bana, leo nataka utuambie kitu ambacho unacho. Wewe una boyfriend?
Yeah, mi boyfriend ninaye. Ninaye nimempata.
Na boyfriend umekuwa naye ni muda gani mpaka sasa?
Kiukweli mi sina nyota ya kukaa na mwanaume mrefu muda mrefu, yani I mean kwenye mahusiano na mwanaume. Nikijitahidi sana wiki 2, wiki 3, ila siku 3, siku 2 kwangu ni kawaida.
Asee. Na huyu ambaye upo naye kwa sasa hivi ulikutana naye lini?
Ujana una mambo mengi. Bwana mimi huyu sasa hivi tumekutana naye baa. Nimekutana naye baa akanielewa, na siku yenyewe alisema oya vipi tuondoke tuondoke. Nikasema basi sawa, hamna shida, una shilingi ngapi? Akaniambia na kiasi fulani, basi tukaondoka kwenda kule, nimempa mambo, nimejimaliza mwenyewe mtoto wa kike, basi ndo akawa ameelewa show.
Na wewe show zako wewe au boyfriend wako wa kwanza kabisa ulimpata ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Mimi nimeanza muda. Nimeanza nikiwa na umri wa miaka 8. Ndo nimeanza mimi kushughulikiwa. Ile ya kidogo kidogo, kibaba na mama, kibaba na mama. Sasa nikawa nasikia raha, lakini nilikuwa siwezi kufanya, yani siwezi kuwa huru kwa kipindi kile. Kwa hiyo baada ya taratibu miaka 8, miaka 8, sasa hivi nina miaka 16. Yani kila nikifanya, kwanza na enjoy, nasikia raha, mwanaume mwenyewe ananiridhisha, ananikuna, mtoto wa kike najimaliza, yani sio shida zangu.
E bana. Tupo na bidada anasema yeye ana miaka 16 na ameanza hizi mambo akiwa na miaka 8 na ana date kwa kila wiki au siku kadhaa tu. Sasa wewe ni vitu gani unavyovipenda kwa mwanaume mpaka udate naye?
Kiukweli mimi nampenda mwanaume mwenye mashine kubwa. Yani mimi ndo ugonjwa wangu. Nikikuta kwamba shughuli hauna, una kibamia. Sasa mimi kibamia cha kazi gani? Au nifikii kokote wala huwezi kunikuna vizuri. Napenda mwanaume mwenye mashine, mzigo. Na ajue kunikuna nikakunika hasa mtoto wa kike.
Sasa unavyosema kukuna au mwenye mashine kubwa unawapoteza watu. Hebu tuambie kazi ya mashine kubwa au jinsi ya kukunwa vizuri, waambie watazamaji kwamba una maana gani au waelewe vipi.
Jamani, raha ya mapenzi. Mtu ufikishwe kileleni, yani I mean, yani sijui nisemaje. Lakini raha ya mapenzi mtu uenjoy, ufikishwe kileleni, yani mwanaume akufanye wewe mwanamke upagawe. Lakini sio unakutana na mwanaume shughuli hajui, hajui kukuandaa. Kimoja chari, maajabu hana. Kiukweli mimi nakuwaga bored, ndio maana unakuta mahusiano yangu mengi nikijitahidi sana. Wiki 3, wiki 2, siku 3, siku 1, yani sio shida zangu kwa sababu simpati yule ambaye nakuwa namtaka mimi. Sijui unanielewa kakaangu. Kwa hiyo ndio maana unajikuta yani nataka mwanaume mwenye mashine ili yani anikune, anikaze kisawa sawa.
Na wakati unakunwa ni staili gani pengine wewe huwa unaipenda sana wakati wewe unakunwa?
Yani hapo ndo nilikuwa napasubiri kwa hamu. Yani ukisikia kusubiri kwa hamu kitu basi ndo hapo. Mimi jamani mwenzenu, mimi ugonjwa wangu mimi. Hakuna style naipenda kama doggy style. Yani ile style, yani mpaka unasikia, yani unaisikia kabisa ile kitu chenyewe chenyewe. Ya kwanza ni doggy style. Yani mimi nainama hivi, afu mwanaume wangu mimi anakuja kwa nyuma hivi. Awe anajua kupeleka moto. Yani hapo mwanamke unakata uno la uzazi. Hapo umevaa shanga za rangi rangi. Sio shida zangu kakaangu.
Eh bwana, watu wanatamani kujua, hapo umefika patamu sana. Watu wanatamani kujua wakati unakata uno huwa upo umeshika vipi, au mwanaume awe vipi wakati anafanya hicho kitendo?
Yani wakati mimi nakata hilo uno, mwanaume wangu yupo nyuma, mimi nakuwa either kitandani, mwishoni mwa kitanda hivi nenda nainama hivi, sawa, doggy style. Mwanaume wangu mimi anakuwa amesimama, afu ananisogeza. Yani ni hapa tu. Sio shida zangu jamani.
Na wewe kama wewe unaweza kukata uno au unaweza mkakunana kwa muda gani ukiwa na mwanaume wako ambaye ana vigezo unayemtaka?
Mimi kukata uno, yani sio kukata uno, yani hapa uno feni. Yani mimi napenda yani kile cha kwanza at least kitoke labda nusu saa hivi au robo saa. Yani hapo ndo mtu kabisa unahisi kwamba ndio mimi hapa ni mwanamke na nimefanya mapenzi na mwanaume lijali. Yani una enjoy mwenyewe na unafurahi. Hata kama unapata hela, unapata na hela, utakuwa una enjoy. Siku nyingine unapata moyo wa kufanana na mtu.
Na katika vitu vyote hivyo, wewe unapenda staili gani? Unapenda mbele au unapenda nyuma?
Mimi vyote tu sawa. Kikubwa ni enjoy, kikubwa mwanaume wangu enjoy, tutiane, kufilana pia sawa. Yani vyovyote atakavyotaka yeye, yani ni raha yake tu kiufupi.
Lakini wewe unapendelea staili gani kati ya nyuma ama mbele?
Mimi napenda nyuma sana jamani. Ugonjwa wangu nyuma, nyuma ndo ugonjwa wangu jamani. Napenda nyuma sana kakangu.
Sawa. Na hauwezi kukaa muda gani wewe pasipo kufanya au pasipo kukunana?
Yani mimi muda ambao siwezi kufanya mapenzi labda nikiwa kwenye siku zangu. Lakini na zenyewe zikizidi sana, unajua unakuwa unawashwa huku chini. Kwa hiyo inabidi unatafuta vidonge fulani hivi kwa ajili ya kukata ile damu, shughuli iendelee.
Wakati ukiwa kwenye siku zako umesema unapenda kwenda nyuma, wewe hauwezi kwenda, huwezi kuwa katika siku zako huku unaenda nyuma?
Inawezekana, lakini sio wanaume wote wanapenda kwamba mwanaume yani huku vitu vinatoka huku tena aende. Wengine wanaona kinyaa. Kwa hiyo inabidi sasa hizo asiposubiri akitaka, naona shida na hela kama hivyo, unanunua vidonge vyako, shughuli inakata, unaenda nyuma fresh, maisha yanaendelea, yani shosho.
Yaani ikiwa imetokea umevumilia sana hujafanya mapenzi, huwa ni kwa muda gani? Siku moja, mbili, masaa au muda gani wewe umekaa sana hujafanya mapenzi?
Yani zikizidi sana sana ni siku 3. Zikizidi siku 3. Tofauti na hapo siwezi kabisa.
Ase, watazamaji wa Bongo Noma, nadhani tumesikia sauti ya dada yetu, wanamuita Jack.
Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.